Taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI jijini Dar es Salaam linasababishwa na hospitali za wilaya na mikoa kutoimarika katika utoaji wa huduma za tiba zinazopatikana MOI. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa taasisi hiyo, Mama Zakia Meghji, amebainisha hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa baraza la wafanyakazi wa MOI, ambapo amesisitiza wagonjwa wanaohitaji rufaa ndio wanastahili kupelekwa kwenye taasisi hiyo ili kupunguza msongamano usio wa lazima. Taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI imekuwa ikifanyiwa upanuzi wa mara kwa mara wa majengo na miundombinu ili kukidhi wimbi kubwa la wagonjwa wanaohitaji matibabu yanayotolewa MOI.
Lazima tumuunge mkono kwa watendaji kufanya kazi, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi bila ya uvivu, lakini pia kufuata ethics zile.
Lakini matatizo makubwa ya ujaaji wa wagonjwa ni kutokana na kutokuwa na huduma hii sehemu nyingine. Kwa hiyo wagonjwa wote toka sehemu mbalimbali Tanzania wanakuja pale. Lakini kibaya zaidi, hata wale wenye matatizo madogo wasiotakiwa kuja nao wanakuja pale.
Katika mkutano huo, wafanyakazi wa taasisi ya MOI wamepewa changamoto ya kuongeza juhudi na maarifa katika utendaji kazi wao ili kwenda pamoja na matarajio makubwa walionayo wananchi kuhusu taasisi hiyo.
Kwa hiyo mabadiliko kwanza ni ya kuangalia haja ya muda mrefu. Unajua kwamba kutakuwa na maongezeko ya magonjwa ya wazee, ya population, yani wingi, idadi ya watu. Haya yote yanatakiwa yatazamwe kwa muda mrefu na mipango yake iwe ya muda mrefu. Mipango ya muda mfupi mfupi huwa kwa kawaida ni inakidhi haja za muda mfupi.
Aziza Bakari, Channel 10.